Basi karibu ndugu mpendwa msikilizaji, siku ya leo ni wakati mwingine ambao Mungu ametujalia nafasi ya kuendelea kutafakari neno lake katika kipindi chetu hiki cha Mkristu Jitambue. Ni mimi wako Mwalimu Simon Mukiri. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Mungu wetu na Baba yetu, tunazidi kukushukuru ni kwa ajili ya wema na baraka na fadhili zako nyingi ambazo unatukirimia siku baada ya siku. Asanti kwa kila jambo ambalo unalifanya katika maisha yetu. Mungu wetu, tunazidi kukushukuru kwa nafasi ya kipekee ambayo umetujalia kwenye platform hii, tukazidi kutafakari neno lako. Tunazidi kuomba msamaha kwa yale ambayo tumeenda kinyume na wewe. Zaidi tukiomba Roho wako Mtakatifu akachukue nafasi, tawala mawazo yetu, maneno, kila jambo ambalo litafanyika ukaweza kulitawala wewe Roho Mtakatifu. Zaidi ukaandae mioyo yetu ili neno la Baba linapotua ndani likapate maeneo mazuri, likamee na kuzaa matunda yaliyo mema. Tunakataa kila hila ya yule muovu shetani. Kwa jina lako Bwana yetu Yesu Kristo, kwa Baba tumeomba na kuamini. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Karibu tena ndugu msikilizaji kwenye kipindi chetu siku ya leo, na kushukuru kwa ajili ya kutenga muda kuweza kujiunga nami tunapoendelea kutafakari swala hili la kujitambua sisi ni akina nani, yaani maisha haya ambayo tumeitiwa, maisha ya Kristo ni maisha ambayo tunapaswa kuishi vipi. Basi kama ndivyo unajiunga na sisi kwa mara ya kwanza, tumetembea na kufundishana mengi kufikia sasa na kuangalia tabia za Yesu ambazo ndizo tabia tunapaswa kuzivaa ili kweli Ukristo wetu uweze kudhihirika. Wiki jana tulianza ama tuliendelea kuzungumzia swala ama tabia ya utakatifu, na ni tabia ambayo tuliona inahusiana na kitu ambacho kinaitwa dhambi, kujitenga na dhambi. Tumezungumzia dhambi ni nini, na wiki jana tukaendelea kuangalia dhambi binafsi, dhambi za mauti, lakini zile dhambi binafsi ni dhambi ambazo tunatenda sisi wenyewe kwa akili zetu, kwa nguvu zetu, pasipo kushurutishwa na mtu. Leo tukimalizia katika eneo hilo, nataka kuguzia dhambi aina ya pili ambaye ni dhambi ya mauti ya kushirikishwa ama dhambi za kushirikishwa. Yale ambayo tumezungumzia kina uzinifu, manunguniko, kuchezea sakramenti, ushirikina, zile ni dhambi binafsi za mauti. Lakini zipo pia dhambi za kushirikishwa. Dhambi za kushirikishwa ni dhambi ambaye unaweza ukashiriki moja kwa moja ama ukashiriki kwa kuamuru. Unapo amuru mtu afanye kitu ambacho ni kinyume na mapenzi ya Mungu, umeamuru, wewe hutafanya lile jambo, lakini wewe ndio umetoa ile amri yule mtu aweze kufanya lile jambo. Akitekeleza, uliyeamuru uko ndani ya kile ambacho amefanya, ama kushauri. Kwa mfano, unakuta kuna mtu anakuja kwako na kuomba ushauri kwako kwamba napitia hali fulani, pengine hata kwenye ndoa yangu, mume wangu anafanya, mke wangu anafanya yale ambao utamshauri kuyafanya. Kwa mfano ukishauri mtu pengine, pole kwa kusema haya, lakini wapo watu ambao pengine atashauri mwenzake, wewe mwendee kwa mganga, unajua mchukulie dawa aweze kutia akili kidogo. Sasa ushauri utakaotoa yule mtu akienda kutimiza ulichomshauri akafanye, na ulichomshauri ni kinyume na mapenzi ya Mungu, wewe hutafanya kile kitu, lakini ulishauri huyu mtu ametoka ameenda amekifanya, wewe upo kwenye ile dhambi. Ndizo dhambi za kushirikishwa, kwamba hujafanya moja kwa moja, lakini umehusika kwa njia moja ama nyingine. Hata unaposifu dhambi, mtu ameiba, unasifu kitendo ambacho amefanya, mtu ameua, mtu amepiga, mtu ametukana, wewe unasifu dhambi iliyofanywa na yule mtu, wewe upo kwenye ile dhambi kwa sababu unaishiriki, sio moja kwa moja, lakini umehusika. Unaposifu kitu ambacho ni kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, ndizo ambazo tunasema ni dhambi za kushirikishwa, ama hata kuidhinisha. Unajua kabisa mtu amefanya kitu ambacho hakifai, lakini wewe unaweka ile tick kwamba kinafaa, lakini ndani yako kabisa unajua hili jambo halifai mbele ya Mwenyezi Mungu. Wewe hujalifanya, lakini upo ndani. Na hapa tunapaswa kuwa waangalifu sana, ndugu yangu msikilizaji, kama Mkristo, jitathmini. Wakati mwingine unakuta watu wana mazoea, ukisikia mwizi mwizi mwizi, tayari upo umerusha mawe, umechukua bakora, umechukua nini, umepiga mtoto wa watu, umepiga mtu wa watu. Hauna hata uhakika kama wanaposema ni mwizi, hauna uhakika hata kama ameiba. Wewe unajikuta uko ndani ya kitu ambacho haujui chanzo chake ama hujui ukweli wake. Ndizo dhambi ambazo tunasema ni dhambi ambazo ni za kushirikishwa. Unaweza ukashiriki moja kwa moja ama sio moja kwa moja, pengine kwa kuamuru, kushauri, kusifu ama kuidhinisha. Nataka nitoke hapo tuzungumzie kuhusu mizizi ya dhambi. Ndugu yangu msikilizaji, Mtu anapokuwa na boma lake na pale kwenye boma kukawa kuna mti ambao pengine amefika mahali ule mti unaleta tatizo ama haupendelei mti huo uwepo kwenye boma lake, kuna mambo mawili anaweza akafanya. Anaweza akakata ule mti juu kwa juu, na kwa kipindi fulani ama kwa muda fulani mti ule hautakuwepo, kumaanisha yale matatizo ambayo huo mti unaleta yatakuwa yamefika kikomo, lakini kwa muda. Ninaposema kwa muda ni kumaanisha kwamba kutakaponyesha kuna uwezekano mti ukachipua tena. Lakini mwenye boma anaweza akaamua badala ya kukata mti juu kwa juu, akachimbua chini, akang'oa na mizizi. Hilo ndio litakuwa suluhisho la kudumu, kwa sababu wakati utang'oa mti kwa mizizi yake, ina maana kwamba mti huo hauwezi ukamea tena, umeondoka, kesi yake imeisha, mambo yake yameisha. Wengi tulio Wakristo tunajikuta katika hali ya dhambi ambazo tunashindwa kuziacha. Haswa ndugu zangu wa Kristo wa Katoliki, ni mara ngapi umejipata umeenda kwenye maungamo na dhambi unayoungama Januari mpaka Disemba ni dhambi ile ile, haiondoki, iko pale pale, haiondoki. Unang'ang'ana na kitu kukiacha, lakini hakiondoki kabisa. Dhambi ambaye unajua ni dhambi, lakini imekushinda kuiacha. Inawezekana wewe unakata juu kwa juu, unadili na matawi, lakini hujadili na mzizi, kwa sababu dhambi zina chanzo na hiki kitu kinaitwa chanzo ndio hili jambo ambalo ama haya ambayo nataka kuyazungumzia, mizizi ya dhambi. Ipo mizizi ya dhambi. Kuna vitu ambavyo vinasababisha ama ukipenda zinazalisha dhambi katika maisha yetu. Mzizi wa kwanza wa dhambi ni chuki. Chuki ni mzizi wa dhambi. Ni mzizi wa dhambi kwa sababu unapokuwa mtu mwenye chuki, hiyo chuki huzalisha dhambi zingine. Kwa mfano, ukinichukia utanitukana. Ukinichukia utanionyesha madharau. Ukinichukia utanipiga. Ukinichukia uweza hata kuniua. Ukinichukia uweza kusema uongo kunihusu. Sasa haya mengine yote ambayo utanifanyia yamezalishwa na chuki iliyo ndani. Ndio tunasema kwamba ukidili na ile chuki iondoke, uondoe chuki iliyo ndani mwako, yale ambayo ungeyafanya kwa kusukumwa na chuki ambaye ni dhambi yatakoma, wala hutaweza kuyafanya. Utakuwa umeshinda zile dhambi. Ukisoma Biblia katika barua ya Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 15, First John chapter 3 verse 15, huwa inasema kwamba anayechukia ndugu yake ni muuaji. Anayechukia, he who hates a brother is a murderer. So unapochukia tayari unaua, kumaanisha chuki inazalisha maangamizi ama inaleta maangamizi. Hivyo ndugu yangu msikilizaji, pata kuelewa kwamba chuki ni mzizi wa dhambi. Kama ndani mwako unasikia una chembechembe ya chuki, unamchukia mtu fulani, unachukia watu fulani, usipoondoa ile chuki, yale utakayofanya yatakayosukumwa na ile chuki ni dhambi mbele ya Mwenyezi Mungu. Mzizi wa pili ni hasira. Wanasema Waswahili, hasira hasara. Na ni kweli kabisa, unapokuwa katika hali ya hasira, mengi ambayo utayafanya ukiwa katika hali ile ya hasira mbele ya Mwenyezi Mungu ni dhambi. Ukikasirika utaua mtu. Ukikasirika utapiga mtu. Ukikasirika utatukana mtu. Ukikasirika utafanya mengi ambaye ni dhambi machoni pake Mwenyezi Mungu. Kukasirika ni katika hali ya ubinadamu. Biblia imetuambia katika Waefeso, ukisoma Waefeso, barua hii ya Paulo kwa Waefeso sura ya 4, naomba nikusomee msikilizaji, sikiliza maneno haya. It is in nature to get angry, it is in nature, but how do you deal with your anger? That is what counts. Ukisoma Ephesians chapter 4, sura ya 4 wa Efeso mstari wa 26 na 27 inasema hivi: kama mkikasirika, msikubali hasira yenu iwafanye mtende dhambi, na wala msikae na hasira kutwa nzima, msimpe ibilisi nafasi. Kumbe kukasirika ni sehemu ya mwanadamu, lakini jinsi utakavyoishughulikia ile hasira yako, hapo ndipo kwenye kazi na hapo ndipo kwenye ushindi ama kushindwa. If you control your anger, it means you'll not let your anger drive you to sin. Uko umekasirishwa na mtu, wakati mwingine hata unaweza ukaamua kuondoka na kutembea tembea. Ukisha kuwa ume cool down, you can now come back na kuweza kuwasilisha yale ambayo umefanyiwa ambayo hukuyapenda. Lakini hasira ikiwa ndani itazalisha dhambi nyingi. Watu wengi wanapokuwa kwenye hasira hufanya mambo ambaye baadaye wewe mwenyewe unakuja kujutia.
Na unajua kabisa ukiona unayajutia sio mambo yanayopendeza mbele ya Mwenyezi Mungu. Hivyo tukiweza kucontrol ile hasira iondoke ndani mwetu, utakuta tutazuilia kutenda dhambi nyingi katika maisha yetu. Mzizi wa tatu ni uchoyo ama ubinafsi. Uchoyo utazalisha dhambi, ubinafsi utazalisha dhambi. Unapokuwa wewe unajijali wewe tu, ina maana kwamba utafanya mambo ambayo hata kama yataumiza jirani, yataumiza ndugu, yataumiza yule mshirika mwenzako, lakini mradi wewe unafaidika, itakuwa sio shida kwako. Lakini kumbuka utakayomfanyia yule mtu yatakuwa ni chukizo mbele ya Mwenyezi Mungu. Biblia huwa inasema pia katika Methali, kuna mahali anasema kwamba mtu aliye mkarimu huendelea kubarikiwa. Mtu aliye mkarimu hapungukiwi. Sasa ina maana Biblia hiyo hiyo kuna mahali pia imesema bahili anaendelea kudidimia. Mtu ambaye ni mkonogamu, mtu ambaye sio mkarimu anaendelea kudidimia. Hivyo unapokuwa mchoyo unaweza ukazuia baraka za Mungu katika maisha yako. Alafu wale ambao watakuwa wakarimu, Mungu aendelee kuwabariki na kuwainua. Wewe kwa kutoelewa kwamba choyo yako inazuilia baraka, utaingia katika hali ya manunguniko. Manunguniko ambayo juzi tumezungumzia wiki jana kwamba ni dhambi. Utaingia katika manunguniko, utajikuta umeanza hata kuchukia wale ambao wana vitu ambao we hauna, na kumbe wao milango imefunguka kwa sababu ya ukarimu wao. So unapokuwa mtu mchoyo, choyo inazalisha dhambi zingine, ubinafsi unazalisha dhambi zingine. Mzizi namba 4 ambao ndio mzizi mkubwa kabisa kuliko yote ni kitu tunaita kiburi. Kiburi, pride. Wanasema pride comes before a fall. Mtu ambaye ana kiburi kinatanguliza maangamizi. Ukiwa na kiburi unajua hauonyeki, hauelezeki, haufundishiki, wewe unajua yote. So unapokuwa na kiburi utakuta kwa sababu hutakubali kuelekezwa na kuonywa na kufundishwa, utaishia kufanya mambo ambayo ni chukizo mbele ya Mwenyezi Mungu. Na tulisema kwamba kiburi ndicho kitu ambacho kilimsababishia hata adui yetu mkuu huyu Shetani kuporomoshwa kutoka mbinguni, hata kuhukumiwa kwa sababu ya kiburi, pride. Kwa hivyo ina maana ukiweza kuondokana na kiburi, ukiweza kuondoa kiburi ndani mwako, itakusaidia kuepukana na dhambi nyingi tu ambazo zinazalishwa na kiburi. Mzizi mwingine ni mzizi ambao tunasema tamaa mbaya. Tamaa mbaya. Ukiwa na tamaa mbaya, tamaa ya pesa, tamaa ya mwili, tamaa ya mali. Ni watu wangapi wameua kwa sababu ya kutamani kuwa na utajiri? Watu wangapi wameendea wenzao kwa waganga kwa sababu ya tamaa? Watu wangapi wametoka nje ya ndoa kwa sababu ya tamaa? Ukisoma katika Timotheo wa kwanza 6:10, Timotheo wa kwanza 6:10, Biblia inasema hivi: kwa maana kupenda sana fedha ni chanzo cha uovu wote. Watu wengine wametamani sana kupata fedha hata wakatangatanga mbali na imani, na wameivunja mioyo yao kwa huzuni nyingi. Tamaa inaua, tamaa inazalisha dhambi, tamaa ni mzizi wa dhambi. Mzizi mwingine ni ulevi. Ulevi ni mzizi wa dhambi. Najua kuna watu ambao pengine tunatetea ulevi, lakini ulevi ni mzizi wa dhambi. Utakubaliana na mimi kabisa, ukishalewa hakuna mwalimu wa pombe. Ukishalewa umelewa. Kitakachotawala akili yako, kitakachotawala mwili wako ni kilicho kwenye akili ambacho ndio ulevi. Mtu mlevi, mambo mengi ambaye anaweza kuyafanya akisukumwa na ulevi yanaishia kuwa dhambi. Ukiwa mlevi utaingia kwenye umalaya, uzinifu. Ukiwa mlevi utatukana. Ukiwa mlevi utapiga. Ukiwa mlevi utaua. Ulevi ni dhambi ama ni mzizi unaozalisha dhambi. Hiyo ni baadhi ya mizizi ama mambo ambayo yanazalisha dhambi katika maisha yetu. Nataka tuzungumzie madhara ya dhambi. Madhara ya dhambi. Jamani, mshahara wa dhambi ni mauti. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Madhara ya kwanza ya dhambi ama hasara ya dhambi ni kwamba inazuia baraka ya Mungu katika maisha yako. Ukisoma Isaya 59, Isaya 59 mstari wa kwanza hadi wa tatu, Mungu huwa anauliza swali ambalo linatulenga kutujulisha hasara ya dhambi katika maisha yetu. Anasema hivi, Isaya 59 mstari wa kwanza hadi wa tatu anasema, msifikiri mkono wa Mungu ni mfupi hata asiweze kuwaokoeni, Au masikio yake yamezibika hata asiweze kuwasikieni. Dhambi zenu ndizo zinazowatenga na Mungu wenu. Dhambi zenu zimemfanya ajifiche mbali nanyi hata asiweze kuwasikieni. Maana mikono yenu imetiwa najisi kwa mauaji, na vidole vyenu kwa matendo maovu. Midomo yenu imesema uongo na ndimi zenu husema uovu. Usifikiri mkono wa Mungu ni mfupi kwamba hawezi akakuokoa. Usifikiri masikio yake yamezibika kwamba hasikii sala zako. Hakuna dustbin ya maombi mbinguni, maombi yote yanafika. Lakini dhambi inazuia sisi kupokea baraka ambazo tunaombea kwenye maisha yetu, inazuia. Na ndio mwimbaji mmoja akaimba, mimi sio mwimbaji mzuri, lakini kuna wimbo moja ambao mwimbaji aliimba akasema hivi: mzigo wa dhambi utabana mlangoni, mzigo wa dhambi utabana mlangoni, kweli utabana mlangoni, mzigo wa dhambi utabana mlangoni. Mzigo wa dhambi unazuia baraka za Mungu, na zaidi ya yote mzigo wa dhambi utatuzuilia kuingia katika ufalme wa Mwenyezi Mungu. Madhara ya pili inayoletwa na dhambi ni kwamba inaleta umauti katika maisha yetu. Ndio maana Biblia inasema Romans ile Warumi 6:23 inasema kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Matokeo yake ni mauti. Na mauti usifikiri ni kufa tu ukafa kama kufa ukazikwa. Inawezekana uko hai lakini maisha yako ikawa kuna vitu vinakwama kufunguka, ama kuna mambo ambayo yana ukavu ndani mwake na yamesababishwa na dhambi. Sio kwamba yote ambayo tunapitia ni matokeo ya dhambi. Tutafundishana zaidi kwa sababu ukisoma ile Petro wa kwanza 3:17 inasema afadhali kuteseka kwa kutenda mema kama Mungu akipenda kuliko kuteseka kwa kutenda uovu. Sasa kuja kuangalia kwamba kuna sababu mbili za kwa nini wakati mwingine tunapitia machozi. Ya kwanza, inawezekana hauna dhambi lakini ukapitia, Mungu ajitukuze katika maisha yako. Na ya pili inaweza kuwa ni matokeo ya dhambi. Hivyo dhambi inaleta umauti, inaleta ukavu, inazuia baraka za Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Walimbo wakasema, na kila mtu kile apandacho ndicho atakachovuna, utavuna ulichopanda, utavuna ulichopanda. Bwana Yesu ndiye mchungaji mwema, utavuna ulichopanda. Utavuna ulichopanda. Uwezi ukapanda mchungwa ukavuna ndimu. Uwezi ukapanda mahindi ukavuna miwa. Lazima uvune kile ambacho umeweza kukipanda. Ya tatu ni kwamba dhambi inaharibu uhusiano wetu na wengine. Dhambi inaharibu uhusiano wetu na wenzetu. Jamani, leo ukinipiga, unitukane, uniibie, uniendee kwa waganga, tutasameheana. Lakini ukweli ni kwamba doa limeingia katika uhusiano wa mimi na wewe. Utakuta itakuwa ngumu sana uhusiano kurudi kama ulivyokuwa, kwa sababu tayari kuna doa limeingia, doa la dhambi. Yale machukizo unayowafanyia wenzako, maudhi unayowapa wenzako, hata kama tutasameheana, utakuta uhusiano utakuwa vigumu kurudi kama ulivyokuwa. Hivyo dhambi inaharibu uhusiano wetu na wenzetu. Dhambi inaharibu uhusiano mwema kati ya sisi na wenzetu, kama vile vile dhambi inaharibu uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu. Kumbuka agizo la Mungu, somo la kwanza tulilofundishana kuhusu upendo, kwamba Mungu ametupa amri ya kwamba tumpende yeye kama Mungu na tupende jirani. Na tukasema tulipokuwa tuna define dhambi, tukasema dhambi ni kuenda kinyume na agizo la Mwenyezi Mungu hilo la kumpenda yeye na kupenda jirani. Hivyo unaponikosea mimi, mwanzo unaenda kinyume na agizo la Mungu la wewe kunipenda. Ninapokukosea wewe, ninaenda kinyume na agizo la Mungu la kukupenda wewe. Hivyo tayari ninaharibu mpango wa Mwenyezi Mungu aliyokusudia kwamba tuwe na uhusiano mwema na yeye na pia tuwe na uhusiano mwema sisi kwa sisi, viumbe alivyoviumba kwa sura na mfano wake. Hivyo dhambi inaharibu uhusiano wetu na wenzetu. Dhambi inaleta laana maishani mwetu. Naomba nirudie, dhambi ni mlango wa laana katika maisha yetu. Najua kabisa mbele mbele kule tutapokuwa tunaendelea na programu yetu hii tutakuja kufundishana somo la laana kama laana. Lakini nataka nitangulie kwa kukuambia, ingawa kuna milango nyingine ya laana katika maisha ya mwanadamu, dhambi ni mlango mkubwa wa laana katika maisha yetu.
Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 9 mstari wa 20 na 25, naomba utajisomea ila nikueleze. Yuko baba huyu Noa aliyejenga safina. Ukisoma pale utakuta kwamba Noa alikuwa pia ni mkulima wa zabibu, na siku moja alitengeza kileo cha zabibu akanywa kupita kiasi, kawa mlevi chakari, akalala uchi. Sasa inasema kwamba watoto wake, alikuwa na vijana watatu. Alikuwa na vijana watatu, na yule kitinda mimba ambaye aliitwa Hamu alikuja akamkuta baba amelala uchi wa mnyama, na yeye kwa kukosa hekima akatazama uchi wa baba. Biblia inasema ukisoma katika hii Mwanzo sura ya 9 mstari wa 20 hadi 25, nishafungua Biblia yangu, acha nikusomee. Inasema Noa alikuwa mkulima wa kwanza, alilima shamba la mizabibu, akanywa divai, akalewa, kisha akalala uchi hemani mwake. Hamu baba yake Kanaani aliuona uchi wa baba yake, akatoka nje na kuwaambia ndugu zake wawili. Lakini Shemu na Yafethi wakatoa nguo wakaitanda mabegani mwao, wakaenda kinyumenyume na kuufunika uchi wa baba yao. Waliangalia pembeni, wala hawakuona uchi wa baba yao. Noa alipolevuka na kujua alivyotendewa na mwanaye mdogo, akasema, Kanaani na alaaniwe, atakuwa mtumwa wa watumwa wa ndugu zake. Unaweza ukaendelea kujisomea msikilizaji. Lakini nikwambie, aliyetenda dhambi ni Hamu, lakini anayelaaniwa hapa ni Kanaani. Naomba niongee na wewe unayenisikiliza, haswa kama wewe ni mzazi, chunga sana maisha unayoishi. Watu wengi hufikiria ukitenda dhambi the consequence ni kwako peke yako. Sivyo. Kwa mjibu wa Biblia, nitakusomea andiko lingine pia hapa. Unapoishi maisha ya dhambi, matokeo yake yataathiri sio wewe tu, hata uzao wako. Hapa anayefanya dhambi ama aliyefanya dhambi ni Hamu. Yeye ndiye ameona uchi wa baba. Lakini laana imetolewa kwa Kanaani, ambaye Kanaani ni mtoto wa Hamu. Yaani mjukuu amepokea laana ya babu, na sio yeye amefanya dhambi, ila ni mzazi wake ndiye alitenda ile dhambi. Ukisoma kitabu cha Maombolezo, kitabu cha Maombolezo sura ile ya 5 mstari wa 7, Biblia inasema hivi: wazee wetu walitenda dhambi na hawapo tena, nasi tunateseka kwa sababu ya makosa yao. Ndio unakuta katika maisha ya sasa kuna familia watu wanateseka. Ukijaribu kujiuliza ni kwa nini familia yetu tunapitia mambo haya na haya na haya, upati jibu. Lakini kuna uwezekano mkubwa yaliyofanyika kule nyuma, wazee wetu, wazazi wetu waliyafanya kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, yalifungua mlango wa laana katika maisha yetu. Unapochukua miguu kwenda kwa mganga, usifikirie matokeo yatakuwa ni kwako tu. Mtoto wako umemweka katika hatari ya kulaanika. Na usifikirie jambo hili liko nje ya neno la Mungu. Tunaendelea kusoma Biblia, Kumbukumbu la Sheria. Juzi nilikusomea tulipokuwa tunazungumzia utii. Kumbukumbu la Sheria ukijisomea sura ile ya 28 kuanzia mstari wa 15 kuendelea, inasema, na ni Mungu mwenyewe anazungumza, kwa sababu na utakubaliana na mimi kwamba neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Anasema hivi katika Kumbukumbu la Sheria kwamba na msipotii sheria yangu mimi Mwenyezi Mungu Mungu wenu, laana hizi zitaandamana na nyinyi. Ukisoma kuanzia mstari wa 15 kuendelea, ile chapter inazungumzia laana nyingi tu. Mtalaaniwa mnapotoka na mnapoingia, vyombo vyenu vya kukandia mkate vitalaaniwa, watoto wenu watalaaniwa. Laana ipo, na mlango mkubwa unaofungulia laana katika maisha yetu ni maisha ya dhambi. Hivyo be careful and cautious the way you live, because I want to tell you here now, the consequence of your sin will affect even your generation to come. Kama unasema unapenda watoto wako, angalia maisha unayoishi, kwa sababu maisha unayoishi yataathiri maisha ya watoto wako either positively ama negatively. Hivyo madhara ya dhambi pia tunaona kwamba ni kwamba dhambi inaleta ama inafungua mlango wa laana. Pia dhambi zako zinaumiza wengine. Ni mwendelezo tu wa pointi hiyo kwamba kwa mfano umetoka nje ya ndoa, umeanza kuzurura, umeingia kwenye maisha ya uzinifu, mwisho umegonjeka, patikana na ukimwi. Haya, Zile pesa kidogo zilikuwa umehifadhi kwa sababu ya familia, sasa ni kuanza matibabu, zimeisha. Mwisho wa siku pengine umepoteza uhai, umefariki. Mkeo amebaki ni mjane, watoto wamebaki ni yatima. Wao hawakutenda ile dhambi, lakini imewaletea madhara. Ama kwa mfano umeajiriwa, ulitafuta kazi vizuri, umeajiriwa, unalisha familia, unasomesha na watoto. Biblia inasema na usile hongo. Wewe hutaki kutii neno la Mungu. Unaingia katika ulaji wa hongo. Unakula hongo, unakula hongo, unakula hongo, siku ya 40 inafika, unakamatwa. Ukishashikwa unapoteza ile kazi na pengine hata unawekwa jela. Sasa familia, mke wako na watoto ama mume wako na watoto wanaanza kuteseka, sio kwa sababu wao walishiriki na wewe kula hongo, hapana. Uliyetenda dhambi ni mtu mmoja, lakini matokeo yake, madhara yake yanaathiri mpaka wale ambao unasema unawapenda. Haya ndiyo madhara ya dhambi, ndugu msikilizaji. Hivyo tunafaa kuwa makini maisha tunayoishi, kwa sababu every action has a reaction and the consequences are there. Matokeo yapo katika kila jambo tunalolifanya, matokeo yapo. Sasa ni wewe ujiulize, unapofanya jambo, matokeo yake, are you ready? As you engage yourself in whatever that you are doing, things that you know they are not pleasing before God, are you ready for the consequence? And to make the matter worse, hizo consequences sio kwako tu, ni kwako na pia watoto wako, wapendwa wako. Tuwe makini, tujiepushe na maisha ya dhambi. Mwisho kabisa, tunapomalizia programu yetu siku ya leo na kufunga chapter hii ya kuhusu tabia hii ya utakatifu, ni kwamba ipo dawa ya dhambi. Mwimbaji mmoja aliimba kitambo sana tukiwa shuleni, naamini bado yuko anaendelea vizuri, Esther Wahome. Kaimba akasema, kuna dawa, kuna dawa, kuna dawa, kuna dawa. Wimbo ambao ulivuma sana. Nataka nikuambie kweli, dawa ya dhambi ipo. Ukisoma Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ile ya pili, Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa 38, Biblia inasema hivi, ndugu msikilizaji. Anasema kwamba tukianzia 37, basi watu waliposikia hayo walichomwa moyo, wakawauliza Petro na wale mitume wenzake, ndugu zetu, tufanye nini? Petro akajibu, tubuni na kila mmoja wenu abatizwe kwa jina la Yesu Kristo ili mpate kuondolewa dhambi zenu na kupokea ile ahadi ya Roho Mtakatifu. Dawa ya dhambi ni toba ya kweli. Dawa ya dhambi ni toba ya kweli. Ipo toba na toba ya kweli. Ukienda kwenye Nyakati wa Pili, Nyakati wa Pili, Second Chronicles chapter 7 verse 14 inasema hivi. Nyakati wa Pili 7:14, Biblia inasema, kama watu hao wangu wakijinyenyekesha, wakasali, wakanitafuta na kuacha njia zao mbaya, basi mimi nitawasikiliza kutoka juu mbinguni, nitawasamehe dhambi yao na kuistawisha nchi yao. Mungu anaahidi kutoa msamaha kwa yule ambaye anafanya toba ya kweli. Toba ya kweli hasa kwa ndugu zangu wa Kristo wa Katoliki, ina hatua tano. Toba ya kweli ina hatua tano. Hatua ya kwanza ni kutambua nimetenda dhambi, sio kubahatisha. Unajua tuna mtakatifu mmoja anaitwa Agostino. Agostino alisema hivi, wrong remains wrong even if everybody is doing it, and right remains right even if nobody is doing it. Kwamba dhambi haibadiliki kutokuwa dhambi kwa sababu inafanywa na wote. Hivyo usije ukajikonsole na kusema na hii kweli ni dhambi, si hata fulani anafanya, kiongozi fulani anafanya, mtu fulani anafanya. Dhambi hata kama inafanywa na taifa nzima haibadiliki kutokuwa dhambi, inakuwa ni dhambi. So cha kwanza ni kutambua nimetenda dhambi. Na unatambua vipi? Ulichokifanya, ekelea kwenye upande mmoja wa ratili na upande wa pili ekelea neno la Mungu. Kama your actions, maneno yako, mawazo yako na matendo yako hayaendani na neno la Mungu, yako kinyume na neno la Mungu, usitafute mtu msomi aje kukwambia umetenda dhambi. Elewa kwamba umetenda dhambi. Hivyo hatua ya kwanza ni kutambua nimetenda dhambi. Hatua ya pili ni kujutia ile dhambi. Kujutia dhambi ni maana yake nini? Msalaba wa Yesu. Kutazama msalaba wa Yesu na kufahamu kwamba kilichompeleka Yesu kwenye msalaba, kilichomfanya Yesu akateswa, akavuliwa nguo, akauawa msalabani, sio kitu kingine, ni kwa ajili ya dhambi yako. Hivyo unapofanya dhambi, kwa maana nyingine unamwambia Yesu, kazi yote uliyofanya ukombozi ni bure.
Hakuna kitu ulifanya. Kwa maana nyingine unamrudisha Yesu msalabani kwa dhambi zako. Dhambi ikupe uchungu. Kwa nini nimezini? Kwa nini nimetoka nje ya ndoa yangu? Kwa nini nimeiba? Kwa nini nimetukana? Kwa nini nimefanya hiki na hiki? Kikupe uchungu. Wacha ujutie ile dhambi. Ndiyo hatua ya pili. Hapo bado hujafika kwa padri kufanya maungamo. Hatua ya tatu ni kuazimia kutotenda ile dhambi. Wajua watu wengi tunakufuru Mungu kwa sababu unaenda kwenye maungamo na tayari unajua unachoenda kuungama hata kesho uko ndani. Yaani unaomba msamaha wa dhambi ambao unajua hujakusudia kuiwacha, hata kesho na kesho kutwa na milele utaifanya. Hatua ya tatu ni kuazimia kutoitenda ile dhambi tena, na ni kwa msaada wa Mungu, kuambia Mungu najutia hii dhambi na kuahidi kutoifanya tena. Kwa msaada wako Roho Mtakatifu sitaanguka kwenye hii dhambi tena. Hatua ya nne ndio ile hatua ambayo huwa tunakimbilia kabla ya hizi tatu, kwenda kwa padri wa Kristo wa Katoliki na kuungama dhambi zetu moja kwa moja zote pasipo kuacha hata moja. Najua Kristo wa Katoliki tunapigwa vita kwa hili. Utasikia ndugu zetu wanakuambia unaungama kwa mwanadamu, ungejipeleka moja kwa moja kwa Yesu. Lakini imani yetu Katoliki iko wazi na inatufundisha walio watumishi wa Mungu hawa baba zetu mapadri ndio wawakilishi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu alipowatokea mitume baada ya ufufuko, aliwavuvia Roho Mtakatifu. Na kisha akaongeza akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu, chochote mtakachofunga hapa na kule mbinguni kimefungwa, na mtakachofungulia hapa na kule kimefunguliwa. Sakramenti zote saba ndani ya kanisa, usidanganywe na mtu, kuwa na uhakika zimeanzishwa na Yesu mwenyewe na zina msingi katika neno la Mungu. Tafundishana kwa undani tukifikia somo hilo ambalo tutaweza kuliangalia zaidi. Ila hatua ya nne ni kufanya maungamo ama kuungama dhambi zako kwa padri zote bila kuficha. Hatua ya mwisho ambayo ni ya tano ni kufanya malipizi. Ukienda maungamo kuna malipizi unapatiwa na mtumishi wa Mungu kwamba baada ya hapo utafanya hiki na hiki. Usipotimiza yale malipizi, ina maana zile hatua nne za kwanza ni zero work. Ile toba haijakamilika. Lazima uweze kufanya yale malipizi umepewa ili ile toba iweze kukamilika. Ndugu msikilizaji, tumeitiwa maisha ya kubarikiwa, lakini kitu kikubwa kinachoweza kuzuia baraka zetu ni dhambi. Na yani nahuzunika sana kwa watumishi wa Mungu wale ambao wanahubiri kile tunaita prosperous, yani injili ya kubarikiwa tu pasipo kuzungumzia kitu kinaitwa dhambi. Hatutabarikiwa tunapoendelea kuishi maisha ya dhambi. Unapohubiria watu kwamba watapata magari, watapata manyumba, watapona, watafanya nini, tangulia kuwaambia kinachoweza kusababisha machozi katika maisha ya mwanadamu na shida tunazopitia zingine ni dhambi. Ikiwa unataka baraka za Mungu, achana na dhambi. Fanya toba, epukana na dhambi. Unapoacha dhambi, basi zile baraka zitaweza kukufikia. Lakini kuhubiri kwamba utapokea baraka za Mungu na hauambii mtu aache dhambi, tunadanganyana. Lazima tuweze kuachana na dhambi ili tuweze kupokea baraka za Mwenyezi Mungu. Uniondole dhambi nitakase, unioshe niwe mweupe. Uniondole dhambi nitakase, unioshe niwe mweupe. Tangu utotoni mwangu nimeiona dhambi yangu, unioshe niwe mweupe. Ni wimbo mzuri, hata kama wengine sio waimbaji wazuri kama mimi, hata maneno yanapotea, lakini ni wimbo ambao unatukumbusha yuko Mungu ambaye yuko tayari kutusamehe na kututakasa na kutufanya tuwe weupe tena kama theluji, ingawa dhambi zetu ni nyekundu kama damu. Yuko tayari. Anachohitaji ni wewe kuchukua nafasi ya kumwendea na kufanya toba ya kweli. Basi ndugu msikilizaji, tutaendelea wiki ijayo na programu yetu kuendelea kujitafakari tabia hizi za Yesu ambazo tunapaswa kuzivaa ili kweli tuwe Wakristo ambao sio Wakristo wa jina tu la ubatizo, lakini ni Wakristo katika utendaji na katika maisha yetu. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa nafasi ambayo umetujalia siku ya leo kuweza kutafakari neno lako. Baba wa mbinguni, Kwa nguvu zetu hatuwezi kutimiza mapenzi yako. Tunaomba msaada wako Roho Mtakatifu, endelea kufurika ndani ya kila mmoja wetu, tawala mawazo yetu, maneno yetu na vitendo vyetu, tawala ndoa zetu, biashara zetu, kazi zetu, kila jambo ambalo tunaifanya katika maisha yetu. Tuongoze wewe Roho wa Baba, kwa sababu ukituongoza wewe utatusaidia kuepukana kuenda kinyume na mapenzi ya Baba yetu wa mbinguni. Mungu wetu na Baba yetu, tunaomba ukazidi kutulinda hata tunapoendelea na programu hii. Endelea Mungu kutuelekeza kwa jinsi itakavyo kupendeza wewe. Pokea sifa Baba, pokea na utukufu wote, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa Baba tumeomba na kuamini, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Basi hadi wakati mwingine, ni mimi wako Mwalimu Simon Mukiri, na mwelekezi wangu juzi amenijulisha kuna watu walitisha namba yangu. Basi namba yangu ni 0725 459920, 0725 459920. Hiyo ndio nambari ya simu, ikiweza ama ukitamani kunipigia simu, nipo kuweza kuwasiliana nawe. Barikiwa sana hadi wakati mwingine, asante.